Mahakama imemruhusu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuondoa kesi ya mauaji ya Tob Cohen dhidi ya mjane wake Sarah Wairimu na mshtakiwa mwenzake Peter Karanja. Dada wa marehemu Cohen alikuwa amepinga vikali kuondolewa kwa kesi hiyo, akisema kuwa familia ya Cohen haikufahamishwa na Haji kuhusu kuondolewa kwa kesi hiyo. Jaji Daniel Ogembo alifutilia mbali pingamizi hilo la familia hiyo akisema kuwa halikuwa na msingi. Sarah Wairimu alishtakiwa miaka 3 iliyopita baada ya mwili wa mume wake Tob Cohen kupatikana umetupwa kwenye tangi la maji chafu nyumbani kwake Septemba mwaka wa 2019.